Sasa sisi kwa mara ya kwanza tumeamua kama wizara na taasisi zake kwamba hapa bungeni tufanye maonyesho ya siku tatu ambapo wizara nzima na taasisi zake tumehamia hapa viwanjani. Mimi nina ofisi hapa, naibu waziri ana ofisi, katibu mkuu, mkurugenzi wa TANESCO, mkurugenzi wa REA, EWURA, wote tuko hapa, kila mtu ana chumba chake. Na pia tumegawanya mabanda kwa mikoa, kwa maana mameneja wote wa TANESCO wa mikoa na wilaya pamoja na wakandarasi wa wakala wa nishati vijijini na wenyewe wapo hapa kwa kila mkoa, ili sasa waheshimiwa wabunge ambao wanawawakilisha wananchi, yale maswali ambayo wanayo kuhusu wizara zetu, kuhusu taasisi, kuhusu wizara yetu, kuhusu taasisi zinazosimamiwa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na wizara yetu, kuhusu huduma zinazotolewa na taasisi hizo chini ya wizara zetu, waweze kupata majibu yao hapa kwa wakati mmoja, kwa haraka, bila kuhangaika kwenda kila pahala, kugonga kila mlango ili kupata hayo majibu na majawabu. Na nadhani tumeeleza wote wako hapa. REA sio tu REA kama taasisi, maana REA wamekuja wakubwa wote, management nzima ya REA iko hapa. Yuko mwenyekiti wa bodi, yuko mkurugenzi, yupo mkurugenzi wa huduma za ufundi ambaye ndo msimamizi wa hii miradi, wapo watu wa mikataba. Kwa hiyo REA yenyewe kama taasisi yote iko hapa. Lakini pia kizuri zaidi na kikubwa zaidi, wapo wakandarasi wote wa miradi ya REA. Sio tu tuko sisi viongozi tunatoa majibu, mkandarasi yupo. Na zaidi hapo pia wako waratibu wa kanda wa REA na wenyewe. Kwa hiyo maswali ya wabunge yote yatajibiwa hapa. Kama yule ambaye hajapata nafasi ya kuuliza bungeni, basi majibu. Na tena hapa ni kwa kirefu, unaweza ukakaa nusu saa nzima. Pale bungeni unauliza dakika mbili, haya asante, kaa chini. Hapa unaweza kuuliza, kupata ufafanuzi, kupata maelezo zaidi. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni kitu ambacho kitawasaidia wabunge lakini na wananchi.
Kwa sasa hatuna mgao wa umeme. Kama unakumbuka tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme mwisho wa mwaka jana. Kwa takwimu za hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, utafahamu kwamba mwaka jana nchi yetu ilipata ukame mkubwa, sio umeme tu, hata maji. Na asilimia 35 ya uzalishaji wetu inatumia vituo vya maji, umeme wa maji. Kwa hiyo tulipata matatizo ya upungufu wa uzalishaji ambao ulitulazimisha baadhi ya maeneo yaathirike, lakini tulikuja na mpango kwamba tutaongeza nguvu ya uzalishaji wa gesi na tuliahidi tutaweka kituo cha Ubungo namba 3 megawati 112, tulifanya hivyo. Sasa hivi tukasema tena tutaweka kituo cha Kinyerezi namba 1 megawati 185. Tunawasha mitambo kwa testing mwezi huu wa 6 na tunategemea by November mradi ule utakamilika, na tuko mbioni na mradi wetu mkubwa Mwalimu Nyerere kama mnaofahamu. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba swala la uzalishaji umeme linaongezeka. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu. Na sasa tunakwenda kwenye budget, kwenye bunge letu tarehe 2 na 3. Baadhi ya fedha tulizoomba bunge liidhinishe ni fedha za kutatua changamoto za miundombinu ambayo inasababisha umeme kukatika katika. Kwa hiyo kuna fedha kama bilioni 500 ambazo tunaenda kuziombea idhini, na hizo zita address au zitatoa majawabu ya miradi mbalimbali, ile line ndefu za Mpwapwa, Kiteto ambazo zinafanya low voltage hapa, Chanika kule Dar es Salaam, Mkata, Songwe na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo pia itafanyika, Mungu akitujalia, bajeti idhinishwe na mwaka wa fedha utakapoanza, tutatekeleza kupunguza hayo matatizo.
Baadhi ya miradi iko katika hatua nzuri na mingine imechelewa kwa ajili ya ile jambo niliwaeleza kwamba zabuni zilibadilika na tukaanza mchakato upya. Kwa hivyo kuna nyingine ambazo tunatarajia zitamalizika kufikia tarehe 31 Disemba mwaka huu, lakini nyingine itakuwa mwezi wa pili mwaka kesho, nyingine mwezi wa 5 mwaka kesho, na mingine mwezi wa 8 mwaka kesho. Ndio tunatarajia mradi wa mwisho kabisa Ambao ulipaswa kuwa umekamilika tarehe 31 Disemba 2022 utamalizika mwezi wa 8 mwaka kesho, na unahusiana na eneo la Kigoma kwa sababu wamechelewa kuanza ratiba hiyo.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.